Gilly Bonny Online TV.
Ni mwendelezo wa mikutano ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo kwa jioni ya leo Aprili 17, 2023 wabunge wameendelea kutoa michango yao kwenye Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tamisemi iliyopo chini ya Waziri Angellah Kairuki.
Mheshimiwa Jafari Chege atafuatana na Mheshimiwa Conchesta Leonce Rwamlaza, Mheshimiwa Ali Makoa ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nishiriki na wabunge wenzangu. Kwanza kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuhakikisha anatupa fedha nyingi za miradi ya maendeleo, na sisi wabunge kama wabunge pamoja na madiwani na wananchi kwa ujumla, angalau sasa tunasimama kifua mbele. Nishukuru sana Waheshimiwa Waziri pamoja na watendaji wote wa Wizara ya Tamisemi kwa kazi kubwa mnayofanya kusimamia fedha hizi na kuhakikisha angalau yale makusudio na matamanio ya wananchi na Mheshimiwa Rais yanafikiwa kwa wakati wake. Nichukue nafasi kushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa fedha ulizonipa hasa kwenye upande wa elimu na TARURA. Mwezi uliopita nilikuwa naadhimisha uzinduzi wa madaraja ya kihistoria ndani ya wilaya yangu, ni kwa sababu ya utendaji mzuri wa Mheshimiwa Rais, lakini pia na wizara yako ya TAMISEMI. Niungane na wenzangu waliotangulia kukuomba Mheshimiwa Waziri uone namna ya kuongeza fedha kwa watu wa TARURA hasa kwenye miradi ya kimaendeleo. Fedha hizi Mheshimiwa Waziri, TARURA ndo msingi wa kila kitu kwa wananchi. Inatusaidia kutuunganisha kati ya kijiji na kijiji, kata na kata, lakini pia inasaidia sana wananchi wanyonge pale wanapotaka kusafirisha na kufanya shughuli zao za kiuchumi. Niombe ulione hili uone namna ya kuongezea fedha hasa kwenye fedha za miradi ya kimaendeleo. Nilikuwa naangalia hapa Mheshimiwa Waziri, kwangu kwa mkoa wa Mara wote ukiacha wilaya ya Rorya tu peke yake, sijaona fedha yoyote iliyotengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo kwa upande wa TARURA. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, nayo madaraja mawili pale yanaunganisha kati ya kata na kata, kwa maana Nyatorogo kuna Komaswa, lakini pia yanaunganisha kata ya Kigunga na kata ya Nyaburongo. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, haya madaraja mawili tuliyaomba sisi watu wa TARURA na watu wa TARURA tukayaweka kwenye fedha ya miradi ya kimaendeleo. Unipe fedha ili niweze kutimiza haya madaraja, mwishoni niunganishe na yale madaraja ambayo umekwisha mkinipa fedha ili tuweze kutekeleza yale ambayo yanatakiwa. Mheshimiwa Wabunge, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais anatimiza wajibu wake. Kazi yetu sisi kama wabunge, viongozi wa kisiasa pamoja na watumishi, katika wajibu wa Mheshimiwa Rais wa kupeleka fedha ni kuhakikisha fedha inapokwenda kwenye miradi inasimamiwa ipasavyo na inazaa matunda. Tutakuwa bunge ambalo haitakuwa lina matunda mazuri kama tutakuwa kila tukisimama tunamsifia Mheshimiwa Rais kwa kupeleka fedha, lakini kule inakokwenda usimamizi wa miradi ya maendeleo, moja, haikamiliki, lakini mbili, inapigwa na inaliwa kwa hadharani na watumishi ambao kimsingi wameamua kutokwendana na kasi ya Mheshimiwa Rais. Mimi niombe sana kupitia bunge hili kama viongozi wa kisiasa, pamoja na kusifia fedha nyingi zinazopelekwa na Mheshimiwa Rais, tutimize wajibu wetu kwa kuhakikisha angalau zile fedha zinazaa matunda kabla hata ya kusubiri taarifa ya CAG. Sisi tuwe ni watu wa kwanza kuhakikisha zile fedha angalau zinazaa matunda. Juzi Profesa mbunge wa Kahama alisema neno zuri sana. Mbwa mzuri ni yule anayebweka kabla mwizi hajaiba. Lakini mbwa ambaye anabweka baada ya mwizi kuwa ameiba, yule anakuwa sio mbwa. Na kifupi ni kama wale mbwa tunaoita mbwa koko. Sasa sisi hatutaki kwenda kwenye masuala ya mbwa, tunataka tuende kwenye udhibiti wa fedha za umma zinavyokwenda. Tatoa mfano Mheshimiwa Waziri, na unisikilize vizuri. Tunayo hospitali ya wilaya pale imejengwa toka mwaka 2017. Awamu zote hizi fedha imekuwa ikienda. Tumepelekewa jumla ya zaidi ya bilioni 3.1 kwa ajili ya kujenga majengo 14 na ile hospitali iweze kufanya kazi. Na Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa awamu yake peke yake ametupa milioni 500 na akatupa milioni. Leo ninapozungumza na wewe, majengo yote 14, hakuna jengo hata moja lililokamilika kwa ajili ya kutoa huduma kwa hudumia wananchi. Sasa unaweza ukajiuliza hizi fedha zinakwenda kwa ajili ya kutimiza, na hii ni bajeti ambayo inapangwa kwenye maeneo mengine na wilaya na halmashauri zingine. Kwa nini halmashauri zingine wakipewa milioni 500 wana uwezo wa kukamilisha majengo matatu, lakini wilaya ya Rorya haiwezi kukamilisha majengo hayo? Na hili Mheshimiwa Waziri ulitazame kwa jicho la upande. Umemsikia mbunge wa Mheshimiwa Getara anazungumza hapa. Ukimsikiliza mkuu wa mkoa, na nichukue nafasi kumshukuru sana mkuu wa mkoa wa Mara. Toka amefika ni miongoni mwa wakuu wa mkoa ambao wamekuwa akisema miradi ya maendeleo kwa mkoa mzima wa Mara haikamiliki, fedha zinakuja lakini hazikamilishi miradi. Moja ni hiyo hospitali ya wilaya. Na ukienda pale, na nichukue nafasi kumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Ulikuja ukaona Mheshimiwa Waziri, Katika sehemu ambazo zina vichekesho, ukifika mkoa wa Mara ni hospitali ya wilaya ya Rorya. Inakuja fedha milioni 500 ya kujenga madarasa matatu, mtu hajaanza kuchimba msingi, amenunua bati. Na ananunua bati overestimation inayotakiwa. Kama bati zinatakiwa 100, ananunua bati 200. Anajenga milioni 500 inakuja unamletea 800, vile vilivyobaki store haaminavyo kwenda kujenga kwenye miradi mingine, anakwenda kununua kwingine ili kupata 10%. Vitu vinabaki store vinaharibika. Sasa maana yake ni kwamba unakwenda mpaka mwisho, fedha zinakwenda, miradi haikamiliki. Tunasubiri taarifa ya CAG ili aje aseme, ndio tuanze kuzungumza ndani ya bunge, lakini tuna uwezo wa kwenda na kudhibiti na kuchukua hatua kwa mtu yeyote ambaye anaharibu jina la Mheshimiwa Rais. Kwa mimi nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, nimekuwa nikikuomba sana. Kwanza ufanye ziara uweze kutembelea hospitali ya wilaya ili uweze kuona haya yanayokwenda yanayofanyika pale. Kwa nini hospitali ya wilaya haifanyi kazi? Kwa nini tumepewa zaidi ya bilioni 3, maeneo mengine hospitali za wilaya zimezinduliwa? Kwa nini mkoa wa Mara na Rorya hospitali hizi hazifanyi kazi? Kwa mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri hili uweze kulifanyia kazi. Lakini la pili, kwenye kichekesho hicho hicho, sisi tumekaa baraza la madiwani, Mheshimiwa Waziri, tumeanzia kamati ya fedha, tumekaa baraza la madiwani, tumepitisha bajeti ya makadirio na makusanyo ya mapato ya ndani. Sisi ndio tumedhamiria kwamba kiasi hiki tutakusanya kama fedha ya mapato ya ndani. Tumejiwekea 1.7 bilioni. Inakuja huku kwenu inapunguzwa, mnasema hawawezi kukusanya 1.7, wakusanya 1.5. Sasa najiuliza pale tunamfurahisha nani? Kama sisi tumefanya tathmini ya baraza la madiwani ambao lipo kikanuni na kisheria, limepitisha 1.7 ambayo tutakusanya kwa mwaka, na nyinyi ndio mnawaambia mabaraza ya madiwani wasimamie mapato ya matumizi na mianya inayopoteza mapato. Wameadhimia kwamba sisi tunataka tukusanye 1.7, inakuja huku mnasema hapana, tunawawekea 1.5. Nimeona hapo mnawekea 1.5 mapato ya ndani. Najiuliza hii mmetoa wapi? Inatoka wapi kama baraza la madiwani lenyewe limekaa na wataalamu wamedhamiria kukusanya 1.7? Sasa madhara yake ni nini? Mwishoni mmekuja kutuweka kwenye 20% ambayo alikuwa anazungumza mbunge mmoja hapa kwamba fedha ya maendeleo itaenda 10%, fedha ya mikopo vijana itaenda 10%. Mmetutoa 40%, mmetupunguzia kwamba mapato yetu ni madogo, na wakati sisi mapato yetu tumeweka 1.7, nyinyi mmeshusha mmeweka 1.5. Mheshimiwa Waziri, ningeomba kwanza irudi 1.7 ambayo ilipitishwa na kikao halali cha baraza la madiwani, lakini ya mbili 40% ambayo ilikuwa inakwenda 30% kwa miradi ya maendeleo iende kama ilivyopangwa, ili kuimarisha na kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo ya wananchi wetu walioibuliwa kwenye upande wa zahanati inatimika vizuri.
Taarifa. Mheshimiwa Chege, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Esther Matiko.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Nilikuwa nataka nimpe taarifa tu Mheshimiwa Jafari kwa anachokisema cha kuweka 1.7 then ikashuka kuja 1.5. Huo umekuwa ni ugonjwa ambao wanaweka, wanajiwekea malengo madogo, afu baadaye wanakuja wanasema tumekusanya zaidi ya 100% na kwamba tumefikia malengo zaidi ya 100% na kwa ni ugonjwa ambao uko nchi nzima Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Chege, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa hiyo, na hili ndio kusudio, na ukisoma taarifa ya CAG ameizungumza hii hadharani kwamba halmashauri nyingi zinajiwekea mapato madogo ili mwishoni wakikusanya 50% wafurahi na kujipongeza. Tunajiuliza tunamfurahisha nani? Kwa sababu kwa kufanya yale, Mheshimiwa Mwenyekiti, si tu kwamba tunamfurahisha mtu, tunataka kumfurahisha mtu, tunapunguza fedha ambazo zingekwenda kwenye miradi ya maendeleo kuwagusa wananchi. Sasa angalia, mnatuambia 10% ndio iende kushughulika kwenye shughuli za maendeleo. Haitoshi. Kwa mimi niombe kwanza irudishe, lakini pili, kama sio wizara yako iliyofanya hili, kuna mtu ambaye alitempa na maelekezo na maazimio ya baraza la madiwani, mchukulie hatua. Mheshimiwa Waziri, kwenye hili ni kuombe sana uwe mkali ili kuweza kudumisha haya ambayo tunakuwa tunayazungumza.
Asante sana Mheshimiwa Chege, muda wako umeisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru, naunga mkono hoja.
Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.